Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Umeona nimefika hapo, unaenda wapi? Haya, mimi nakuja asubuhi, mchana, usiku, sikukuti. Kila siku nalikimbia, leo tena nataka kunikimbia. Naomba kodi yangu. Leo sina masiala kabisa.
Sawa. Mimi naomba wiki moja.
Ah, mimi sina muda wa kuvumilia. Yaani kama kuvumilia nishakuvumilia sana. Umemwona huyu ndo mpangaji ambao anakuja kupanga hiki chumba. Kuanzia saa 10 anakuja kufanya usafi. Wewe toa kila kitu kilichokuwa nacho, kama una kodi yangu toa vitu vyako, toa nje. Huyu saa 10 anakuja kufanya usafi. Oa, chumba ndo hiki hapa. Uje kuichukua saa 10 uje uingie huko. Kama Kigoma mimi nitaenda, nitakuja serikali, watakuja hapa, sisi tutachukua kila kitu, tutakuta vyombo serikali ya mitaa.
Naomba nivumilie wiki moja tu.
Ah, mimi nishakuvumilia sana, mimi nishakuvumilia sana, ndio mwisho.
Please.
Mimi nishamaliza, sitaki maelezo.
Nyumba zenyewe za mimi. Kaka. Habari za saizi kaka.
Fresh vipi?
Shikamoo.
Umri unamkia lini?
Sasa sinakusalimia tu ndugu yangu.
Hebu tuende kwenye point. Shida nini kwanza?
Sasa mimi nimekuja hapa leo, mimi nina shida. Tena sio ndogo. Na shida kubwa sana.
Yaani wewe kila siku ya Mungu utakapokuja nyumbani kwangu nikiona kwato zako najua tayari baba shida, matatizo, baba riziki amefika nyumbani kwangu. Hivi kwa nini? Kwani wewe huna wazazi? Wewe huna ndugu? Basi sawa, ndugu huna, wazazi huna, yatima hatukatai. Hata Mungu huna. Eh? Mungu anasema niombeni nitawapa. Sasa kwani usipige hata magoti kwa Mungu wako atakupa?
Lakini leo brother zangu nimekuja sio kwa shida ile ambayo unajua wewe kila siku nakuja kukuomba samaki wewe. Mimi leo nimekuja kwa ajili ya kutaka nyavu kwako. Naomba nisaidie nyavu ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi siku hizi baba nimekuwa. Ushawahi kuja nyumbani kwangu siku moja ukakuta ngalawa hapa, yaani kwa sababu ya vile vidimbwi vya maji vinavyokaa pale, unajua hapa kuna boti hapa natumia na kwa samaki, si ndio? Eh? Hiyo nyavu mimi naitolea wapi? Hata ndoano sina. Nyavu natoa wapi?
Hapana, sio nyavu hiyo ambayo unafikiria wewe. Mimi nahitaji nyavu, yani maana ya njia, ili mradi na mimi niweze kupata pesa kama unavyonifikiria.
So, unaona mambo yako. Yaani unaanzia mbali, pointi iko chini kabisa huko. Eh? Sasa hilo swala la kuzunguka ungeniambia moja kwa moja kwamba mimi nataka njia ya masuala ya nini ya kupata pesa, mara samaki, mara nyavu, mara sijui nini, tutaenda mpaka tutafikia toa baharini kutoka kazamishani. Sasa hilo swala dogo, yaani hapo umekuwa kiakili sasa hapo naona. Kwa sababu nilikuwa nakushangaa ndugu, kila siku ukija hapa nikuomba, nikuomba, nikuomba. Una miguu miwili mdogo wangu, sio mlemavu, mikono uko timamu, mwanaume unaweza kupambana. Hiyo ndo akili sasa. Yaani hiyo ndo akili ambayo ulikuwa umeiacha siku zote. Ila sasa unakaba
Baba,
Olomeo hili inafanya kazi kikamilifu, inamaanisha kwamba unajua kutunza siri.
kutunza siri kwangu mimi sio shida. Mimi mbona nakutunzia siri zako nyingi tu. Wale mashemeji wa nje wale mimi naangalia tu, lakini shemeji ndani mbona mimi nakutunzia? Mimi naweza kutunza siri.
Ninachokwambia tofauti kati ya siri unamtunzia za mashemeji zako wa nje kutokumwambia huyu wa ndani. Hizi hata ukimwambia shemeji yako hana. Hii siri ninayokwambia ukitoa mahala popote
Kufa.
Maana nakwambia unaweza siri, kwa sababu hii ni siri kubwa, na ukilopoka madhara yake ni makubwa.
Nitaweza kutunza kwa wakati niliopo sasa hivi, basi haina budi nitatunza hiyo siri, haina shida.
Sawa? Wewe mwenyewe umesema hivyo, mimi nani nipinge? Ila sasa wewe nenda saizi, niache. Baada ya masaa matatu manne hivi njoo, kuna mahala nitakupeleka. Hakika
Nitafanikiwa kupata nyumba kama hii ya kwako.
Yaani sio nyumba kama hii tu, yaani utamiliki zaidi. Nilipokuwa navyo juhudi zako sio juhudi zako kupambania maendeleo.
Sasa kama ndio hivyo brother, si hata sasa hivi twende tu, manake mimi nina shida.
Wewe kijana, hizo njaa hata ukienda leo ufanikiwi leo. Nimekuambia nenda katulize akili, kwa sababu najua wazi hata ukienda kujiandaa sio ndio kubadilisha mavazi, ndio nguo zako kila siku unakuwa nazo. Sema sasa, nenda katulize akili, alafu utafakari, je, uko tayari kwenda au utabadilisha maamuzi? Ukibadilisha sawa, ila kama utakuwa tayari utanifuata, tutaenda. Sasa nenda kwanza kapumzike.
Basi haina shida, mi baadaye baadaye tu nakuja.
Haya, unaweza ukaenda.
Sawa basi, haina shida, baadaye.
Kijana si.
Dada, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena?
Kuna vitu mimi nyumbani hata sivielewi dadangu. Yaani mara naota ndoto za ajabu ajabu, yaani sielewi. Mara kule nyumbani naona
Unachokiongea kama kina ukweli vile.
Kwa nini?
Wakati nipo nyumbani leo na mume wangu, kuna mgeni alikuja pale nyumbani kwa anazungumza, lakini sikufuatilia sana maongezi yao. Baada ya kuona kwamba anachukua muda mrefu na yale maongezi, nikasikiliza dirishani. Nilibahatika kusikia neno moja kwamba anamwambia yule mtu una siri kubwa sana.
Siri?
Ndio. Na wanahitaji kifua sana. Ila tuachane na hayo yote. Naona ni muda wa kushikamana kwenye hili. Tufuatilie hili na tujue namna gani ya kulitatua juu ya mume wetu. Sawa?
Sawa dadangu.
Kwa hatuna muda wa kupoteza sana. Siwezi kujua mume wangu atarudi kwako au kwangu mimi hapo. Sasa tukaenda nyumbani kwa ajili ya kupika.
Mzee, unakula hela yangu.
Wewe kijana vipi?
Unaniuliza vipi wakati umekula hela yangu?
Wewe kijana umechanganyikiwa? Eh?
Nimechanganyikiwa nini?
Wewe mimi na wewe toka lini?
Mimi nimetoka sasa hivi kwenye nyumba yako. Nataka nikafanye usafi, nakuta kumefungwa na hela umekula ya kodi.
Wewe kijana usinizoee.
Sikiliza mzee, nikwambie. Mimi sivuti bangi. Hapa nina akili zangu timamu. Lakini wewe ndo unataka uniibie, unataka unitapeli. Saa 8 tulikuwa wote tumeenda kuangalia nyumba, ukasema kuna mtu anasumbua kutoa hela kodi, unataka kumtoe.
Nyumba gani?
Nyumba ya kule bondeni.
Mimi nimeandikisha naye saa ngapi? Mbona kijana sikujua? Wewe umeanza kuvuta bangi? Eh?
Nimekupa hela ya kodi, ukasema kuna mtu pale anasumbua kulipa kodi, unataka ukamtoe. Sasa mbona hujamtoa mpaka sasa hivi amefungwa?
Afu kijana, angalia. Hizo bangi zenu mnazovuta huko, mnakuja mnawasimamisha watu njiani hamjui, hamwajui. Utakuja siku pigwe.
Mimi na utani na wewe mzee.
Sikiliza, wewe kijana, usinipoteze mimi muda. Huko napotoka huko na mambo yangu kibao nafanya, naenda huko kutafuta harakati zangu nyingi, unanisimamisha na kitu cha maana.
Na utani na wewe.
Wapi tumeandikishana kwa mimi nimechukua hela yako? Wapi? Sasa nakwambiaje? Hizo bangi zenu mnazovuta, punguzeni bangi. Sababu mtakuja kupata matatizo. Sasa yule wako endelee kunifuatilia.
Nakuonyesha mimi sidhulumiwi hivi hivi, utaona.
Unaweza kunijua kwamba nyinyi urafiki mmeanza lini kutembea pamoja, kujaji mambo pamoja?
Muulize huyu mume wangu katoka wapi? Muulize huyu. Ametoka wapi?
Wewe na wewe. Kuna kitu mnatafuta? Si kuna kitu mnatafuta? Endeleeni. Na mkikijua kitachowapata sitakuwa na msaada na mtu. Wapuuzi. Poteeni hapa. Ona.
Wewe nao umeona eh? Mimi nilikuambia. Wewe kwa nini masuala ya changamoto zako unaletea mimi? Mbona mimi siku au ushaanza unataka kuniloga? Mbona sikuelewi?
Wewe koma wewe.
Wewe ndio unachonikuta sasa hivi.
Lione hilo mama nalo.
Hebu nenda kwanza usinifuate.
Kwenda huko.